Hanaga tabia kupiga mtu, tunamtaniaga sana mnyonge sana. Kwa hiyo wakwe zetu tuhakikishie kwamba mkwe amempata. Hatuna tabia ya kupiga, wavumilivu sana. Mtusaidie tu uvumilivu wetu usichukuliwe for granted tena tukawa tunasononeka. Lakini kingine kakaangu, sio tunakusifu na kujua na ifika unapomwona mtoto chuma kweli kweli katoka kwa hajapigwa mzuri, sio tena baadaye ataanza kupigwa. Na kujua unasifiwa na kukumbusha tu. Mimi sina zawadi kubwa. Nakumbuka mwaka jana kuja mwaka huu, wakati naongea na kakaangu, kuna vitu kwa tunazungumza sana by the way na kakaangu Ricardo sana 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 sana, kila siku tunazungumza, tunapanga maisha, kesho kutwa kuna jambo tunalizungumza. Sasa mimi nataka nimwambie kakaangu RicardoMomo, sina kikubwa sana katika mambo haya matatu, yeye mwenyewe achague, na niliweka hii nadhiri yangu tangia mwaka jana, nadhani si mwaka juzi. Yeye ataangalia. Kuna nyumba iko Salasala, kuna nyumba iko Kunduchi, kuna nyumba iko Madale. Atachagua anayoitaka ichukue ya kwake. Ndio zawadi yangu. Nilikuahidi hilo, nadhani tulizungumza mwaka jana, mwaka juzi, nikwambia shachoka kutoa magari sasa hivi. Kwa sababu unatoa ajali tu. Kama kweli tunapendana, tusaidiane vitu ambavyo vinaenda. Najua uwezo unao kakangu wa nyumba na kila kitu, lakini kama mdogo wako mchango wangu ni huo, naomba upokee. Kutoka hapa au asubuhi mpigie Frenki mwanasheria wangu, chukua japo ndugu akuandikishe, ichukue. Utachagua kuna Kunduchi, ya Salasala au ya Madale, utakayoipenda ya kwako chukua. Asante sana.
Every day na party.